Huyu mama mwenye ana complain nitoke kwa plot yangu, nibomoe, nimwachie plot yangu, akutanishe na ile plot yake ni plot moja. Na anasema alinunua kwa auction the year 2007 kama baba yangu amekufa na nikamfukuza siku ya clashes. Na mimi baba yangu yuko hai, ako 90 years right now and is very much alive. Na mimi niko alive na niko kwa hii ploti. So huyo mama ameenda kotini akitumia uongo. Sasa nataka nibomolewe hii plot waongezewe na ile plot yangu. Nataka county iulize huyu mama amekuwa akilipa rates gani ya two plots, ya one plot, ya plot yangu ama ni ya plot yake. Ukweli tu ujulikane. Kwa majina naitwa Florence Leitich. Mi ni mkaaji wa Salgaa, mfanyi biashara wa Salgaa. Mimi ni entrepreneur, niko na biashara na building inaitwa Park Villa. So historia ya hii plot, 1993 this plot was gifted to me by my father Wilson Leitich, plot number 36A, whereby this plot has been in my name for the last 30 years and I've been paying rates up to the latest rates I've paid was last year 2025. Hii plot nimejenga kwa kupitia sheria ya county. Nililipa county, kuchorewa plan, kupitishiwa mpaka kwa physical planning na nikapewa approval ya kujenga nyumba ya ghorofa, of which nimejenga na niko na rentals, niko na watu 40 wanayotegemea, wako na mabiashara zao. Wengi wao ni vijana, wako na masaiba, wako na kazi zao ndogo ndogo yenye wanafanya wajisaidie. Sasa tuko hapa siku ya leo kwa hii plot imeleta shida mingi. Kuna court order imetoka ikasema hii plot nimejenga ni ya mama anaitwa Ann Wambui Mwangi ambaye alipatiwa court order akuje afanye demolition. Na leo ilikuwa siku ya serikali, wakuu wa serikali wa sub county ya Rongai wakuje wa assess wakingojea kuzipomoa. Na kusema ukweli, hii plot si ya Ann Wambui Mwangi, hii plot ni yangu Florence. Na Ann Mwangi plot yake iko mbele yangu ambaye ni PSS, meaning petrol station. Hii plot mwanzoni ilikuwa block moja 5 ambayo ilikuwa ya baba yangu. Kisha baba yangu alipoona hawezi kujenga petrol station juu ilitisha pesa nyingi na kupata mtu wa kumsaidia kupata hizo pesa, alisubdivide hii plot into 5, ambaye plot ya kwanza ni 122, 123 na 124. Kisha plot number 36A ndio alinipatia na akabakisha plot, akatuambia ikiwa familia, msiguze hii plot, nimechukua naye loan kwa ICDC, na hakuna mtu ameguza hiyo plot mpaka siku ya leo. Tangu hiyo plot baba apewe, hakuna mtu ameshika, hakuna mtu ameguza, na sina maneno na huyo mama kwa plot yake iko ambaye ni vacant. But surprisingly huyu mama ameingia, tumeenda akanistaki kotini, na venye alinistaki kotini, tumekanyaga kotini kwa magistrate aliyekuwa kwa Nakuru alisema hii kesi iko na documents tofauti. Florence ako na plot yake 36A ambayo inaonekana kwa map. Ann Wambui kuna plot yake PSS inaonekana kwa map. So Ann kusema plot yangu ni yake, wakaitisha surveyor wa county ya Bia before court a clarify hii plot mbili ni moja ama ni mbili, of which wakati tulingojea watu ya county wakuje kwa ofisi, wakuje kwa kotini, huyu mama akakimbia kwa High Court of Nakuru aka appeal against the ruling of the magistrate na akapita nayo akapatiwa mpaka order ya kunifukuza hapa kwa plot yangu. Kisha ile order ilipokuja naye, mimi na wakili wangu tulienda kwa Court of Appeal Nakuru ambayo inakaliwa na judges tatu na kesi inaendelea kwa Court of Appeal, lakini huyu mama anaendelea kufuata court order ya High Court ambaye anataka nibomolewe, na ameenda kila ofisi akiongana. Ilisindikana wakati order ilifika kwa OCS, kila mtu alikuwa anaona hizi maps ya county inaonyesha plot ya Florence 36A ni tofauti na plot ya Ann ni tofauti. Watu ya county walikuja wakiweka demarcation, wakiweka pigon na waliniwekea pigon, wakanitisha makaratasi yangu for preparation for the titling ya hizi plot, na wakatengenezea pia huyo mama. Huyo mama akaitishiwa makaratasi lakini hakukuja, lakini sijui kama alipeana ama hakupeana. So wakati tumeenda pale kambi ya moto kwa DC ametuita juu ya security kubomolewa, aliitwa lakini yeye hakukuja. Mzazi wangu aliitwa na ako 90 years, lakini baba alikuja.
Akitaka kufanya clarification. Kwa nini huyu mama ananistaki? Mbona asistaki ICDC na astaki baba yangu? Kwa nini mimi ananistaki? I'm very innocent. Hii plot was allocated to me after I lost my husband, and I've been working hard to feed my children, to take my children to school. So I don't understand. Everybody in this Salgaa, they know me. They've seen me growing since I was young up to this time. And even convincing the people of Salgaa kuambia plots ya Florence, hakuna hata moja ataamini. Juu nimelipa rates mpaka saa hizi niko na risiti ya 2025 kwa county government. Juzi ninaambiwa siko kwa register ya sub county ya Salgaa for titling. Aje sasa najiuliza. Aje? Na wakati nilienda pale physical planning walinituma kwa Michoma, nikaenda kwa Michoma, Michoma akaniambia niongee na Joan Chebet, nikaongea na Joan na wakasema ni county wenyewe ndio walifanya nini mabadiliko. Badala ya kuandika ile plot ya PSS number 1 pale mbele, walirukisha sasa PSS ndio plot yangu na ikatolewa namba yangu 36A. So nauliza serikali, haki iko wapi? Martha Koome huko Kenya hii, haki sisi wamama tutanyanyaswa mpaka siku gani? Hatuna hiyo hela ya kwenda kukimbishana na county. Kuna watu wenye wako so corrupt in the county ambayo wanachukua tu pesa na kufanya venye wanataka. Martha Koome also visit the judiciary again. Let the judiciary people be watu wenye tutakimbilia kwa kilio cha haki na wafanye haki. Mimi sina mengi, napenda amani Salgaa, nataka watu waishi kwa amani Salgaa. Mimi sitaki vita, kwa sababu Salgaa tuko watu wengi, more than 42 tribes, na tunapenda amani. Tunaelekea siasa na tunataka amani. Sisi hatutaki mavita, hatutaki maneno mengi. Sina mengi, naomba tu serikali inihurumie, inione, initetee kwa haki yangu. Asante.
Unaweza tuelezea, tunaona pale kuna beacons.
Yes, kuna beacon pale, hata inaonekana iliwekwa pale na Mr. Ngare, County Surveyor. Pale tena kuna beacon na corners zote za building yangu iko na beacon. Iliwekwa na County Surveyor anaitwa Mr. Ngare. Na niende alinipigia simu ni submit my papers. I was in the hospital and I submitted the papers for titling. To my surprise, I don't appear in the list. Why? County Government of Nakuru, Madam Susan, tutetee. Tutetee sisi wenye tuko wanyonge, hatuna hela. Kuna mtu mwenye ako na pesa na ako ready tu kutumia pesa zake kunyanyasa watu wengine, ambaye si mzuri. Huyu mama mwenye ana complain nitoke kwa plot yangu, nibomoe, nimwachie plot yangu, akutanishe na ile plot yake ni plot moja. Na anasema alinunua kwa auction the year 2007 kama baba yangu amekufa na nikamfukuza siku ya clashes. Na mimi baba yangu yuko hai, ako 90 years right now and is very much alive. Na mimi niko alive na niko kwa hii ploti. So huyo mama ameenda kotini akitumia uongo. Sasa nataka nibomolewe hii plot waongezewe na ile plot yangu. Nataka county iulize huyu mama amekuwa akilipa rates gani ya two plots, ya one plot, ya plot yangu ama ni ya plot yake. Ukweli tu ujulikane. Ukweli ujulikane, na hiyo ukweli ndio itatusaidia.
Na kuna any document ya kuonesha alinunua ama ni kuongea tu?
Yeye anatuambia alinunua kwa banki ya ICDC. Mimi sijaona document yoyote yenye alitumia, kwa sababu pale kotini allotment letter yenye anatumia kunistaki ni jina ya baba yangu Wilson Leitich. Sijaona allotment ya Ann Wambui. Juu hata aliitishwa allotment wakati tulikuwa tunaitishwa sisi wote, yeye hakuwa nayo.